Na ndio maana ukitaka kuishi tofauti na principles za Mungu unaadhibiwa. Kuna watu wanasema mimi nataka nile vyakula vizuri sana, ererere sana. Utaenda hospitali wanakuambia hey, umekiuka principle. Punguza kula mayai, punguza nyama, punguza sukari, punguza sijui nini, punguza. Wanataka urudi kuishi maisha yenye principle ya Mungu. Ukisema mimi nitakuwa naendesha gari kila siku, watakwambia hey, fanya mazoezi, fanya mazoezi. Ndio maana duniani tunapishana. Wote tukifika hospitali tunapewa masharti ya kuturudisha kwenye principle. Tajiri anaambiwa punguza kula nyama, punguza vya mafuta, punguza vya nini, punguza, punguza, urudi uswahilini kuna chukuchuku na nini na vitu vingine. Maskini na yeye akikaa kwenye foreign wanasema hey, umezidi na wewe kukaa huko, ongeza kidogo kula nyama, mayai na nini na ili wote tukae. Mwangalie jirani yako mwambie wewe wamesema punguza au ongeza. Lakini wote lazima tukae kwenye principle. Sasa unaposema wewe uko tofauti na nani? Kwa hiyo hawa watu wanaojiona matawi ya juu tulijua hawatafika kwenye mkutano, hawatafika kwenye semina, hawatafika kwenye nini, maana wao sema kwanza wanaweka msauti mikubwa, mikelele mingi. Unajiuliza, unakataa kelele za kanisani, tunakukuta kwenye makelele mengine dum kwa dum dum. Sasa hivi yale ndio yana utaratibu kuliko hizi ambazo vijana wanaimba utafikiri walishushwa kutoka mbinguni moja kwa moja. Vijana wanaimba utafikiri hawaendi chooni. Vijana wanaimba utafikiri si wanaimba kwa upako usio wa kawaida. Alafu we unasema haya ndio makelele. Ni ulimbukeni tu. Sasa hawa namalizana nao hapa hapa, kwa sababu wao hata tukisema jioni hawarudi. Umefanya vizuri mchungaji, tuishie hapa, kwa sababu wateja jioni hawaji. Amen. Unataka la tatu? Haleluya. La tatu sio complicated sana. La tatu ni wale wanaopenda neno la Mungu, ni wale wanaopenda kumtafuta Mungu usiku na mchana, ni wale ambao hatungesema jioni tunarudi watakuwepo. Ukisema tunamkesha watakuwepo. Ukisema twende kushuhudia nyumba kwa nyumba watakuwepo. Ukisema wataotaka kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji watakuwepo. Yaani ni watu wanaompenda Mungu, wana kiu na njaa ya neno la Mungu. Sasa kwenye haya makundi matatu utachagua wewe uko kwenye lipi. Amen. Leo nataka nilete somo, situmii dakika nyingi sana usije ukakata tamaa. Nataka nifundishe somo linalosema kuishi kwa nini? Kwa faida. Ndani ya nini? Ndani ya kanisa, familia na jamii inayofanya nini? Inayotuzunguka. Na tunapata hicho kisa toka Luka Mtakatifu mlango wa 10 na ngapi? 13 mstari wa ngapi? Mpaka 9. Ile mstari inasema, akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mti umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta nini juu ya nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaharibu? Akamjibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao hata niupalilie, nirutie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, lakini usipozaa ndipo ufanyeje? Kate. Nataka nifundishe hili somo kwa taratibu sana, Mungu anisaidie. Kuishi kwa faida. Lakini wataalamu wanasema kabla hujaanza kuelezea unatakiwa ueleze kwanza kidogo hilo neno linalobeba mada nzima, faida.
Hivi yuko mtu hapa ambaye anaweza kaniambia hajui maana ya neno faida? Kwa sababu usipojua maana ya neno faida, unataka kuniambia pia hujui kinyume chake ambayo ni nini? Kwa hiyo kumbe faida na hasara vinakaa mtaa mmoja. Usipoangukia kwenye faida, utaangukia kwenye nini? Na sisi tunahangaika sana kufanya mambo yetu tukitafuta faida ili tumkwepe hasara. Na kwa bahati mwanadamu anapenda faida. Adui yetu mkubwa ni hasara. Ndio maana duniani ukitaka mtu asikusahau kwenye maisha yake, msababishie kati ya mambo haya mangapi? Aidha msababishie faida, atakukumbuka maisha yake yote. Popote atakapokuwepo ataliimba jina lako. Atasema singekuwa mjomba, asingekuwa baba mdogo, asingekuwa babangu mzazi, asingekuwa mchungaji fulani, asingekuwa kaka fulani, mimi nisingekuwa hapa nilipo. Ndiye aliyenisomesha, ndiye aliyenifundisha biashara, ndiye aliyenipeleka mahali fulani, ndiye aliyefanya hivi, ndiye aliyeniunganisha na mke wangu, ndiye aliyeniunganisha na mume wangu, ndiye aliyetukutanisha na fulani fulani. Kwangu ndio kitu cha maana, alifanya jambo fulani. Anakutaja na kuimba kwa sababu ulimsababishia faida. Lakini ukiona hilo lina gharama, unaweza pia ukamsababishia hasara. Atakukumbuka maisha yake yote. Kila atakakokwenda atasema mimi nisingekuwa hivi, asingekuwa. Mimi nisingekuwa hivi, asingekuwa fulani. Atakutaja kwa sababu ulimsababishia hasara. Waulize mabinti ambao walikatizwa masomo na vijana, wakalishwa chips, soda nini, halafu baadaye halafu ndio baadaye akajikuta tu tayari baadaye. Sasa kila anapowaona wenzake wamemaliza chuo, wanageuza kofia, wanaenda kazini, wanaajiriwa, anamkumbuka tu yule kijana, anasema yule kijana chips zake zile na kuku na soda vilikatisha ndoto yangu. Yani kijana fulani anamkumbuka kwa sababu alimsababishia hasara.